3, 2, 1. Makofi mengine mengi tafadhali. Nitasoma maandishi yanavyosomeka. Mradi wa uzalishaji wa hewa tiba ya oksijeni hospitali ya wilaya ya Lushoto umezinduliwa na Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii leo tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2026. Tumpigie makofi mengine mengi sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ufupi sana na kwa uchache sana, nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na wewe ambao kwa kazi kubwa kwa kipindi cha toka 21 hadi leo imefanyika kwenye jimbo hili la Lushoto. Moja ya vitu vilivyofanyika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipata hapa kwa kipindi hiki shilingi bilioni 5 kwa ajili ya shughuli za afya, ikiwepo huu mtambo uliouzindua leo. Tumepata vituo vya afya maeneo mbalimbali, zahanati maeneo mbalimbali, lakini na mtambo huu uliouzindua leo hapa. Nilikuwa nakueleza pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba mtambo ule unazalisha oksijeni. Mimi mwaka 2020 kuanzia tarehe 28 nililazwa pale Benjamin Mkapa. Ile mitungi niliyokuambia ya lita 50, kuna ya 50 na ya 15, ya kilo 50 na kilo 15. Mimi nimenyonya mitungi ile 73.
Nimekuja hapa hospitali ya wilaya ya Lushoto kujifungua. Nashukuru Mungu nilijifungua vizuri na mtoto aliwekwa kwenye kifaa cha incubator ambacho kinatumia hewa ya oksijeni. Sasa hivi yupo salama na ninaye hapa. Namshukuru Mama Samia kwa kuchangia vifaa hivi vinavyozalisha hewa tiba.
Kipindi ambapo oksijeni haipo, hizo mashine hazipo, kiukweli kwa tunapoteza watoto wengi. Lakini kwa namna hii tangia walivyoweka hiyo oksijeni pale, hatujawahi kupungukiwa oksijeni, hatujawahi kukosa au namna yote ya kuweza kumhudumia mtoto. Watoto wanakuja hapa wana hali mbaya na wanapata huduma stahiki, wanapona kwa wakati, wanarudi kwa mama zao.